The Way of the Dracula ni nini haswa? Au kipeperushi hichi kilimhusu nani? Katika miongo ya karne ambazo zilizo za zamani, inatajwa kuandikwa kipeperushi hichi kupelekewa chifu wa sehemu ya Spartas. Ni kama kupewa onyo ama kuoneshwa zidi ya nguvu walizonazo Dracula, kwa vile ilikuwa eneo lile watu wakikutwa wameshapoteza maisha na pia wakisachiwa katika shingo zao, basi inakutwa tundu mbili ambazo zenye kuashiria miongoni mwa mwenye aliyetafunwa na Dracula. Kihalisia watu waliamini eneo lile kuna Dracula walio wengi zaidi. Chifu wa eneo lile ambalo la Spartas alitumia nguvu na mamlaka yake kuwatafuta watu hawa Dracula. Katika mahala mbalimbali alisaka watu hawa, lakini hakupata nafasi nzuri ya kuwagundua. Lakini kipo kitabu ambacho kilichofahamika kwa jina kilichoandikwa na Mark Ransford. Huyu aliandika kitabu kilichofahamika kwa jina ni The Rise of the Dracula. Haswa kilielezea zidi ya tafsiri ya The Way of the Dracula. Ni kama onyo ambayo aliyepewa chifu ambaye wa sehemu ya Spartas akome kufuatilia dili za Dracula. Na pia katika tetesi mbalimbali ambazo za vipeperushi vilivyokuwa vyenye mashiko yaliyo makubwa, pia viliandikwa ya kwamba Dracula si watu miongoni ambao wa kuchezeleka tu kirahisi, bali pia inatajwa watu hawa walikuwemo katika sehemu ya serikali ya sehemu ya mji ule wa Spartas. Hivyo ikawa ni kazi ngumu sana, kwa sababu watu wale wamo katika serikali kisha na wao wakidili na mitindo ile ya kidracula. Na pia ilikuwa ni kazi ngumu sana kuwagundua, kwa sababu ilikuwa ni watu wenye mamlaka yaliyo makubwa, kisha wapo katika kila nyanja ambazo za nchi ile. Hii ilipelekea chifu yule kutafuta watu hawa kwa kipindi kilicho kirefu tena kilicho kikubwa. Medusa. Mwanadada Medusa ni miongoni mwa mwanamke ambaye mwenye kutambulika kwa umaarufu ulio mkubwa zaidi, na haswa ukifuatilia katika vitabu mbalimbali vilivyo vikubwa, vitabu ambavyo vya miji ya Persia na Ugiriki iliyo ya zamani, ikimwelezea ni kama Medusa miongoni mwa mwanamke aliyetakatifu ndani yake, kisha mwisho akaangukia katika anguko lililobaya zaidi. Mwanamke huyu ilikuwa ni katika wanawake wenye kufanyiwa mambo ya fadhila zilizokubwa haswa katika eneo lile ambalo la sehemu ya Persia. Lakini katika tetesi mbalimbali ambazo zilizo maalumu za watu ambao wa majarida yaliyo makubwa ya sehemu ambayo ya Ugiriki iliyo ya zamani, wanataja ya kwamba ni katika miongoni mwa miongo iliyo ya karne iliyo ya zamani, kama karne ya 8 mpaka karne ya 9. Kutokea mwanadada huyu Medusa ni kama ashirio la wanawake kupata nafasi iliyokuwa zaidi, haswa kwa wanawake walivyopewa nafasi ya kuabudiwa kwa kipindi hicho, haswa kwa mila za Kipersia. Wanawake walikuwa wakipewa nafasi ya kuabudiwa vile si rahisi, bali si kila mwanamke tu. Hapo mbele kama hujanifahamu basi utanifahamu zaidi. Si kila mwanamke ambaye atakayekuwa anaabudiwa katika eneo lile, bali mwanamke aliyebikira tu, atakayekuwa mwanamke ana bikira yake kiasi ameitunza miaka 20 tongali azaliwe au miaka 30. Hii itapelekea mwanamke yule haswa kuabudiwa na kuwekwa katika orodha ya wanawake waliotakatifu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mwanadada Medusa. Alipewa nafasi hiyo kuonekana ni miongoni mwa mwanadada mwenye nguvu, kisha mwenye saini iliyo takatifu itokanayo na Mungu aliye juu, haswa kwa kuamini miungu yao ya sheria ambazo zilizo haswa zilizolenga kwa watu wa Ugiriki na Persia. Hii Inatajwa ujio wa mwanadada Medusa ilikuwa ni kama nguzo ya mwanamke, ingawa baadaye aligeuka lijidudu lililo la hatari kwa sababu alikengeuka masharti yale yatokanayo na miungu. Lakini hakugeuka tu kirahisi, bali alikutwa na tendo lililo la hatari, haswa kubakwa na mungu wa bahari, yani mungu Apollo. Ilipelekea zaidi haswa tatizo hili kuwa ni kubwa zaidi, kwa vile sheria zao haitatakikana mwanamke aliyebikira halafu akatolewa bikira ile na kumalizwa kirahisi. Hii itamfanya kupata laana zitokanazo na Mungu aliye juu. Lakini tuache mwanadada Medusa. Inatajwa mnamo karne ambayo ya 9 mpaka karne ya 10 katika sehemu moja ya Zanzibar kutajwa waliingia Dracula. Lakini kivipi waliingia? Niliwahi kujiuliza zaidi, na ni kwa nini haswa Dracula waliingia Zanzibar mnamo karne ya 9 mpaka ya 10. Vitabu maalumu ambavyo vya majarida collection ambazo zilizo sawia haswa na katika notebooks ambazo zilizo za kihistoria pia ziliandika kwa uandishi ambao ulio safi yakinifu, haswa ni kama kuwapa nafasi Dracula, yani kwa uingifu ambao wa ukubwa kuingia katika eneo la Zanzibar, kwa sababu kwa kipindi kile ilikuwa bado watu wangali hafifu na pia uhuru wake ulikuwa ni mkubwa zaidi. Ni kwa nini haswa waliingia Zanzibar? Swali la kwanza. Hivyo jibu linakuja, waliingia Zanzibar kwa sababu walifurushwa katika maeneo yao ambayo yaliyokuwa wakiishi, kama vile eneo la Persia, ekisha sehemu ya Europe kama Scotland, ekisha na katika mji mmoja ulikuwepo katika maeneo ambayo yaliyo makubwa, sehemu iliyofahamika kwa jina ambayo yenye makaburi kwa hivi sasa ni sehemu inayotisha Highgate, ekisha na katika mji mmoja ulikuwepo huko Spartas na katika miji mbalimbali ambayo ya Europe. Pia zipo tetesi Vampire Brooklyn naye aliwahi kumiminika Zanzibar katika sehemu moja iliyofahamika kwa jina ya Vuga. Pale kuna majumba yaliyo mawili muyaonayo yale karibu na sehemu ya mahakama. Inatajwa ndipo walipofikia, lakini ingali kipindi hicho ilikuwa bado watu hawajapata utaalamu wa kujenga nyumba zilizo strong kama hizi tuzionazo. Hivyo walifika katika eneo lile na kukaa kwa muda ambao wa siku 3, na vile ilipelekea kuondoka kwa sababu Zanzibar ilikuwa kuna jua kali kama vile tunavyofahamu Dracula hawapendi miangaza. Hivyo waliamua kufunga safari ilipofika siku ya 3 na kuelekea katika sehemu ya huko Americans. Huyu Vampire Brooklyn aliwahi kuektiwa movie ambao uliofahamika kwa jina The Vampire Brooklyn aliyoekti Eddie Murphy katika sehemu ya Manhattan huko United States of America. Hii ilinifanya kufanya tafiti zaidi ni vipi haswa Zanzibar kihistoria kuingia haswa ni katika eneo la Kidracula. Lakini zipo historia hizi na zile katika sehemu ambayo ya Maisara, katika makaburi ya Maparithi, pale ambapo unapoonapo sehemu ya makaburi basi inatajwa walikuwepo vampire. Ingawa kwa kipindi kile cha zamani katika miaka ya mwaka 80 mpaka mwaka 81 inatajwa walitokea watu waliofahamika kwa jina ni Mumiani. Hawa Mumiani ilikuwa ni miongoni mwa chombo chenye kunyonya damu, haswa watu walihusisha serikali eti wanadili nao, kwa vile serikali kwa kipindi cha mwanzo walikuwa hawakuamini kwamba kuna Mumiani. Lakini ipo historia moja niliyopewa na mzee mmoja ambaye aliyewahi kusoma na Sheikh Al Hassan Mwinyi. Alisema, kwa nini haswa nyumba ile uionayo ya Sheikh Al Hassan Mwinyi kwa hivi sasa imejengwa pale? Nikamwambia sijui kitu chochote, bali unaweza kunieleza. Akaniambia nyumba ile imejengwa kwa sababu ya kuzuia uhalifu ya hawa Mumiani watu wawatajao. Kwa nini haswa alijenga pale? Alijenga pale kwa sababu atakuwa na ulinzi ulio mkali, hivyo wale maparisi ambao waliokuwa wahatari wenye kunyonya damu watu watasambaratika kwa sababu ya ulinzi wa waziri, kwa sababu amejengewa pale, yani Shehe Al Hassan Mwinyi. Lakini yapo mashiko haya na yale ambayo Yanaelezea katika eneo lile kwa sababu alipojenga Sheikh Hassan Mwinyi, mumiani wengi walitimka katika eneo lile kwa sababu ilikuwa kuna ulinzi ulio mkali, kwa sababu pia waziri amejengwa pale, kwa sababu serikali itakuweko pale. Pia na katika notebook mbalimbali za kihistoria ambazo nilizowahi kuzisoma zidi ya mumiani kuingia katika eneo la Zanzibar, ilipelekea watu hawa ni kama kuanza kuwarubuni madokta ambao wa eneo hili la Zanzibar. Yani madokta wanapewa deals, yani kama wanapewa mrungula, kisha watafute damu zile ambazo watu waliokwenda kuchangia kihalali. Yani unakwenda kuchangia damu katika eneo lile, lakini dokta anakuwa ashapiga dili, halafu damu zile anazipeleka kwa Dracula. Lakini zipo historia, yani mpaka hivi sasa inatajwa Dracula wapo katika kila eneo, na pia hata Zanzibar hii bado wapo Dracula. Je, wewe jambo hili unalichukuliaje? Ama dondosha katika comment kuelezea misingi ni kwa nini Dracula bado wapo. Je, kuna kiashirio gani mpaka notebooks za kihistoria kuelezea ya kwamba Zanzibar bado Dracula ama vampire bado wapo? Hii ni In the Page of History. Asanteni sana. It's VL.
Ntakucheki tu mpaka lini? Kila muda misijiamini, kisha ndo mina kutaka love. If I fail watakufata fast. Mbona vita mikuwa makini, kishindo tu basi down niko chini. Maybe niko wrong kukutaka but siwezi kukufuta moyo utablast. So on I live down for you, down for you, think that I'm in love with you. It's love has participate me too. Nipate time with you.